Yes bwana, mambo ya usajili yanazidi kupamba moto sasa. Uongozi wa Simba Sport Club umefikia uamuzi wa kuachana na golikipa wake Moussa Pinpin Camara mwishoni wa msimu huu baada ya mkataba wake kufikia tamati. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo kwa sasa, mkataba wa Camara unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu na tayari uongozi umeshamjulisha kupitia upande wake wa usimamizi kuwa hataongezewa mkataba mpya. Camara ambaye amekuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu kutokana na majeraha ameshuhudia nafasi yake ikichukuliwa na ujio wa kipa Mahamudu Kasali ambaye ameonyesha kiwango kizuri na kujiimarisha kama chaguo la kwanza golini. Taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo zinaeleza kuwa Kasali ameweza kujiamini na kutoa matokeo bora, hali inayowafanya mabosi wa Simba Sport Club kuanza kupanga mustakabali wa safu yao ya makipa bila kumuhusisha Camara kwa msimu ujao. Camara hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba msimu ujao, huku Kasali akiendelea kubaki kutokana na kiwango chake kizuri, aliweza kueleza mtoa taarifa hiyo kwa undani zaidi. Kwa sasa Simba Sport Club inaendelea kuwategemea makipa wake wawili waliobaki ambao ni Kasali na Hussein Abel, huku Yakubu Suleimani naye akiendelea na mapambano ya kuuguza majeraha yake. Hivyo ndivyo suala la usajili ndani ya kikosi cha Simba linavyoendelea kwamba Simba Sport Club wako mbioni kuachana na golikipa wao Pinpin Camara ambaye alikuwa ni golikipa mzuri sana, lakini majeraha yamemfanya kukaa nje ya uwanja na kutokushiriki michezo, ambapo mkataba wake unaenda kutamatika mwisho wa msimu huu. Sasa Simba Sport Club wameona wasimuongezee mkataba na wameshawaambia uongozi ambao unamsimamia Moussa Pinpin Camara kwamba hawatamuongezea mkataba.